Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha ya utumikishwaji wa watoto kupungua, asilimia 28 ya watoto wote nchini Tanzania bado wafanyishwa kazi ngumu na hatari.
Au kimfano nikimwambia mama mdogo na mimi nataka kula, nenda naye katafute hela, kama unaona hela nyepesi, kajiuze upate hela, uje upike ule. Unategemea hela nayotafuta mimi, hela yangu mimi unajua naipataje?
Taasisi ya umma inayosimamia huduma za afya hapa Uingereza yaamrishwa kugharamia dawa za kufubaza na kuzuia virusi vya ukimwi PrEP. Licha kuwa na imani na mfumo wa mahakama, wakili maarufu wa Zimbabwe ahofia kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Na katika michezo hapo baadaye, mkuu wa Olimpiki atoa kauli nzito kuhusu dawa. Thomas Bach anataka mageuzi makubwa kufanyiwa mfumo mzima wa kupambana na dawa katika michezo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Ripoti iliyotolewa hivi karibuni kuhusu utumikishwaji wa watoto nchini Tanzania inaonyesha asilimia 28 ya watoto wote wa nchi hiyo wanafanyishwa kazi ngumu na za hatari. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, watoto hao wamekuwa wakitumikishwa katika maeneo hatari kama vile kwenye migodi ya madini, kilimo, misitu na uvuvi. Hata hivyo, ripoti hiyo inaonyesha kupungua kidogo kwa tatizo hilo ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita ambapo watoto waliokuwa wakitumikishwa walikuwa ni asilimia 30 ya watoto wote. Mwandishi wetu Tulanana Bohela anatuarifu zaidi.
Hapa ni Kiwohede, kituo cha uokoaji watoto Dar es Salaam. Watoto wengi hapa walilazimika kufanya kazi katika mazingira magumu, huku wakilipwa ujira duni au kutolipwa kabisa. Hasia, siyo jina lake halisi, alikuwa mmojawapo wa watoto hao. Aliletwa Dar es Salaam baada ya baba yake mzazi kufariki ili kuishi na mama mdogo wake. Anasema punde tu alipowasili mjini, alilazimishwa kuwa mfanyakazi wa ndani.
Au kimfano nikimwambia mama mdogo na mimi nataka kula, nenda naye katafute hela, kama unaona hela nyepesi, kajiuze upate hela, uje upike ule. Unategemea hela nayotafuta mimi, hela yangu mimi unajua naipataje? Mimi basi nakaa saa zingine, siku nyingine nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni sili. Saa zingine wao wanakula, wanasema we chokola, malizia mataputapu hayo. Ukimaliza kula hapo, kulala kwangu saa 6, kuamka kwangu saa 9, nilikuwa sina ule muda hata wa kupumua. Nikiwa kimfano naumwa, mama mdogo mimi naumwa, mimi hospitali, kamtafute mamako na babako akupeleke hospitali huko. Mimi hapa nimekuleta kama mfanyakazi.
Takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kiasi fulani zinaonyesha matumaini kwa watoto, lakini sekta ya kilimo, misitu na uvuvi zimeendelea kuwa sekta zinazoajiri watoto wengi zaidi, ikiwa na kiwango cha asilimia 92 ya watoto wote wanaojihusisha na shughuli za kiuchumi, na wengi wao wanaishi vijijini. Lakini katika maeneo ya mijini kama Dar es Salaam, umaskini na ukosefu wa elimu unalazimisha familia nyingi au jamii kwa ujumla kuwatuma watoto wao mijini ili kupata kipato. Wasimamizi wa kituo cha Kiwohede wanasema idadi ya watoto wanaotumikishwa inaweza pungua ikiwa jamii itaeleweshwa zaidi juu ya haki za watoto. Lakini wanaharakati wanasema jitihada nyingi zaidi zinahitajika.
Pia serikali iweze kuangalia mifumo ambayo tumeiweka ishuke mpaka kule chini na katika ngazi za hadi za mitaa, na watu viongozi ambao wamepewa hiyo dhamana waweze kuwajibika vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu nafikiri kwa sasa hivi tunaona kwa kasi mpya ambayo tunayo, natumaini watu watabadilika, lakini kwa mazoea na desturi ambavyo viongozi wetu waliokuwa nao wanafanya nyuma, ni ngumu sana kuweza kuwa na mafanikio katika swala zima la kuwalea watoto vizuri.
Mojawapo ya njia zinazotoa matumaini ya mabadiliko ni elimu bure ya shule ya msingi na sekondari. Ni mchakato wa polepole, lakini tumaini ni kuwahamisha watoto kutoka mashambani hadi madarasani. Tulanana Bohela, BBC, Dar es Salaam.
Na sasa tunaungana na Anthony Rutabanzibwa, kaimu mkurugenzi wa shirika la kimataifa la kazi duniani ILO, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Anthony. Sijui kama Tanzania ina sababu yoyote ya kushangilia kufuatia ripoti hiyo, manake inasema kwamba imepungua utumikishaji wa watoto.
Asante Zuhra. Nafikiri ni Tanzania ina haki Ya kujipongeza au kuwapongeza wale waliotangulia kushughulikia tatizo hili, maana hakuna shaka kwamba hatua zimepigwa, na katika kutokana na taarifa mliotoa unaona kwamba safari hii ni ndefu sana, na mradi hizo hatua chache zimechukuliwa, ni kuendelea kusonga mbele kukabiliana na tatizo hili ambalo na lenyewe linabadilika kadiri muda unavyoenda au miaka inavyokwenda.
Unadhani kwa nini zaidi wamekuwa kwenye maeneo ya migodi, kilimo, misitu na uvuvi? Maanake tunaambiwa bado asilimia 28 ya watoto.
Well, kama taarifa yenu, kama takwimu zinavyoonyesha ni kwamba bado kuna watoto wengi huko huko vijijini na maeneo ya mbali, na wao wanatafuta riziki ya kulisha familia zao na kupata kipato wao wenyewe. Kumbuka hata huduma zinazotakiwa kama za ukaguzi wa kazi kule ni si kubwa sana. Ukienda kwenye idara ya kazi, maafisa wenyewe wanaokagua sehemu za kazi kuhakikisha kwamba sheria na kanuni za kazi zinazingatiwa si wengi, lakini kutokana na jitihada ambazo zimefanyika si tu kwa ajili wakaguzi bali kuwapa mafunzo wakaguzi pamoja na kushirikisha wadau wengine, waajiri na wafanyakazi, pamoja na vyombo vingine vya dola kama wakaguzi wa migodini kuelewa maana ya kazi hatarishi za watoto, inasaidia kupunguza idadi yao.
Lakini Anthony, tukizungumzia kazi kwa mfano, wengine wako shule za mabweni, alafu wakirudi nyumbani labda wanasaidia nyumbani na wanapata kipato. Kuna ubaya gani kufanya kazi kama hizo? Au hata kwenye shule za mabweni kuna watu wanafanyishwa kazi, kuna tatizo gani? Inakujenga vile vile we kuja kufanya labda kilimo na vitu kama hivyo. Tatizo liko wapi?
Well, inabidi utofautishe ajira ya watoto na kazi za watoto. Mikataba ya kimataifa ya Shirika la Kazi Duniani ambayo Tanzania imeridhia yote miwili ya namba 138 na 182 inatofautisha. Mtoto kufanya kazi ni kitu cha kawaida, hasa akiwa nyumbani au chini ya uangalizi, na sheria za Tanzania zinaonyesha hivyo, na viwango vya kimataifa sisi leo utathibitisha kwamba vinazingatiwa hivyo. Ila inapokuwa kazi za mtoto zinaingilia haki yake ya kusoma, ya kucheza, kushirikiana na watoto wenzake, kuwa mtoto kiujumla, huku sasa unavuka mipaka na inakuwa kazi za kutumikisha watoto kinyume na viwango vya kimataifa na sheria za kazi.
Shukran sana. Ni Anthony Rutabanzibwa kutoka ILO mjini Dar es Salaam. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maelfu ya wakimbizi wamekimbia kutoka Sudan Kusini tangu ghasia kuibuka tena wiki tatu zilizopita. Lakini makundi yenye silaha yanawazuia maelfu ya watu wengine kuondoka nchini na wamekuwa wakiwabaka na kuwaua raia. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi. Umoja huo pia unasema kumekuwa na matukio zaidi ya 100 watu kushambuliwa na ubakaji unaofanywa na watu wenye silaha. Leo kumefanyika mazishi ya kasisi mkongwe wa kanisa Katoliki aliyeuawa katika kanisa lake wiki iliyopita mjini Normandy. Kasisi huyo aliuliwa na vijana wawili wenye kuliunga mkono kundi linalojiita Islamic State. Mamia ya waombolezaji walijaa katika kanisa kuwasikiliza jamaa zake kasisi Jacques Hamel wakitoa heshima zao. Kiasi cha madereva 150 nchini Kenya wa kampuni ya Uber leo hii wameandamana mjini Nairobi kulalamikia uamuzi wa shirika hilo kupunguza nauli kwa asilimia 35. Uber imesema inapunguza nauli ya usafiri ili kukabiliana na ushindani kutoka kampuni nyingine. Idara ya afya nchini Uingereza NHS imeambiwa kuwa ni wajibu wake kugharamia dawa inayozuia virusi vya HIV. Dawa hiyo inayoitwa PrEP imeonekana kupunguza maambukizi ya HIV kwa asilimia 90 miongoni mwa wanaume wanapofanya mapenzi ya jinsia moja. Inagharimu pauni za Uingereza 400 kwa mwezi kwa kila mgonjwa. NHS imedai kwamba gharama hiyo ilipwe na mabaraza ya miji, lakini leo mahakama kuu imekataa jambo hilo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ujumbe uliokuwa ukitisha na usiosahaulika ambao ulitolewa na Uingereza ikiwa ndio kampeni yake ya kwanza kuonya watu kuhusu hatari ya VVU na ukimwi, ugonjwa usiokuwa na tiba.
There is now a danger that has become a threat to us all. It is a deadly disease and there is no known cure. The virus can be passed during sexual intercourse with an infected person.
Bado hali ni hivyo, ijapokuwa sasa kuna matibabu bora zaidi ya HIV, virusi vinavyosababisha ukimwi.
Anyone can get it, man or woman.
Hii inamaanisha watu wanaishi miaka mingi zaidi na pia kuna njia mpya ya kuzuia ugonjwa huu kuenea. Kidonge kimoja kwa siku ya dawa inayoitwa PrEP imeonyesha kuwa inaweza kuzuia maambukizi kwa wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja kwa zaidi ya 80%. Lakini idara ya afya ya Uingereza ilikuwa ikikataa kugharamia dawa hiyo hadi hivi sasa. Miaka michache iliyopita, Sadiq alikataa kushiriki katika majaribio ya dawa. Katika kipindi cha mwezi mmoja alipata maambukizi.
I missed that chance.
Kosa fursa hiyo. Ndio maana wakati huu nimekuwa mtetezi wa PrEP, na pia watu wengine waliokuwa katika hali kama yangu wenye hekima wanaweza kujikinga asipate HIV.
And that's why I advocate for PrEP. Other people in my position with the right knowledge, which can be provided, can stop themselves from contracting HIV.
Maafisa wa afya walitaka halmashauri za baraza ya mji zigharamie dawa hiyo kwa sababu wanajibika na afya za umma. Lakini ushindi umepatikana, kwani idara ya afya imetakiwa kulipia dawa hiyo kwa mchango wake katika kuzuia maambukizi. Gharama ya dawa hiyo ni dola za Kimarekani milioni 26 kwa mwaka. Hii ikiwa ni gharama ndogo zaidi ya dawa anayohitaji Sadiq hivi sasa ili kuendelea vyema na afya yake.
Even though I am in a good place and I am strong and I am healthy and I am fit, it still
Ijapokuwa niko katika nafasi nzuri, nina nguvu na afya na niko sawa, bado inanitia hofu kila nikifikiria.
hits me every time I think about it.
Kampeni hii imechukua muda wa miaka 30. Inatarajiwa kuwa uamuzi uliotolewa leo utasaidia kugharamia dawa hii ili kupunguza kuenea kwa HIV miongoni mwa kizazi kijacho. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Ripoti iliyotolewa na Ofisi ya Taifa Takwimu nchini Tanzania inasema watoto asilimia 26 wamekuwa wakitumikishwa katika maeneo hatari kama vile migodini, kilimo, misitu na uvuvi. Hata hivyo, ripoti hiyo inaonyesha kupungua kidogo kwa tatizo hilo ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita. Shirika la msaada la ukimwi nchini Uingereza limeshinda kesi katika mahakama kuu juu ya kuitaka idara ya afya ilipia dawa ya matibabu ya HIV. Dawa hiyo iitwayo PrEP tayari inapatikana katika nchi kama vile Marekani, Ufaransa na Kenya. Idara ya afya ya Uingereza imekuwa ikidai kwamba kisheria haiwezi kugharamia dawa hiyo. Aliyekuwa wakili wa shujaa wa Afrika Kusini na aliyekuwa rais wa taifa hilo Nelson Mandela, George Bizos, ameonya kuongezeka hofu ya kuzuka vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Zimbabwe. Hata hivyo, ameongeza kuwa bado anayo imani na mfumo wa mahakama wa nchi hiyo. Wakili huyo mkongwe ambaye pia amewahi kumwakilisha kiongozi wa upinzani Morgan Tsvangirai amerejea nchini Zimbabwe baada ya zaidi ya mwongo mmoja. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Wanasubiri agizo rasmi. Ni msako wa polisi. Haya yote katikati ya madai ya njama za mapinduzi nchini Zimbabwe. Waandamanaji wamekamatwa, wameghadhabishwa na kuwa wanajaribu kutozwa hongo huku wakikabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Sasa wakili anayefahamika kwa kumwakilisha Nelson Mandela pamoja na viongozi wa upinzani wa Zimbabwe amerejea na ujumbe wa tahadhari kutoka kwa wenzake.
Lawyers, that they are concerned that there are divisions
Wana wasiwasi wa kutokea migawanyiko
not easily reconciled with
ambayo ni vigumu kuwapatanisha. Ni ishara ya mapigano siku zijazo.
the one with the other, and the possibility, which was of concern to our colleagues and us, that there may be a civil war in not the distant future.
Neno hilo mapinduzi huenda likawa zito sana, lakini chama tawala cha ZANU-PF chenyewe kinakumbwa na migawanyiko ya ndani. Ziara hii inakuja huku waandamanaji wakiwa wamepiga kambi nje ya mahakama ambako mashujaa wa ukombozi wa nchi walioenziwa sana sasa wamejikuta wakijibu mashtaka. Douglas Mahiya, mmoja wa viongozi wao, ameshtakiwa kwa kosa la kumtusi rais baada ya kutolewa kisiri taarifa ya kumtaka rais ajiuzulu. Kwa sasa ameachiliwa kwa dhamana, lakini mwenzake bado anazuiliwa gerezani.
The judiciary Is actually very concerned about the future of the country, and that most of them are actually trying hard for stability to prevail in the country.
Tuliarifiwa kuwa mfumo mzima wa mahakama una wasiwasi juu ya mustakabali wa nchi na wengi wao wanajitahidi kuimarisha udhabiti wa nchi, lakini sina uhakika kama wana mafanikio yoyote.
I don't know how successful they really are.
Bado Rais Mugabe ndiye yuko uongozini, lakini makamu wake Emmerson Mnangagwa amejikuta katika mvutano wa kurithi madaraka. Mashujaa hawa wa ukombozi ambao wamekusanyika hapa wanaaminiwa wengi wao kumuunga mkono Mnangagwa, lakini katika nchi iliyo na shaka nyingi za njama dhidi ya uongozi, mawasiliano haya ya kisiri yanatishia usalama wa nchi. Foleni ndefu nje ya mabenki ni ishara ya kuporomoka kwa uchumi. Hata hivyo, Zimbabwe imeshawahi kupitia tatizo kama hili awali, lakini sasa kwa kukosa kulipwa mishahara ya wafanyikazi wa umma, nao maafisa wa usalama wakizidisha misako na kuwakamata watu, kuna wimbi jipya la mfarakano linaloenea kote nchini. Dayo Yusuf, BBC.
Gavana wa jimbo la Florida nchini Marekani ametaka kikundi maalum kuanzishwa ili kupambana na masuala ya dharura kufuatia watu wengine 10 mjini Miami kugunduliwa kwamba wameambukizwa virusi vya Zika. Wanawake wajawazito ambao wamelitembelea eneo hilo wanashauriwa kufika hospitalini ili kupimwa hali yao ya afya. Kwa wanaopanga kupata watoto wamearifiwa wasubiri hadi baada ya wiki 8 kupita tangu kuondoka eneo hilo. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Kusini mwa Florida, eneo ambalo linafikiriwa kama uwanja wa vita katika kupambana dhidi ya virusi vya Zika. Maafisa wa afya wakitembea mitaani wakiwatafuta mbu wanaoeneza virusi na wakiwashawishi watu kuwa tahadhari.
It was definitely inevitable.
Anton amekuwa akijiandaa kwa miezi ya kijihami na anasema ingawa matukio mengine zaidi ya uambukizaji huenda akatokea hapa, hamna haja ya wageni kutolitembelea eneo hili.
I would not delay my travel plan here at all because the living condition here is so much different than elsewhere in the world.
Siwezi kuchelewesha mipango ya kusafiri kufika hapa, kwani hali ya maisha hapa ni tofauti kabisa na maeneo mengine duniani.
We have AC, we have window screening, we have a strong public health infrastructure.
Tuna bahari na miundombinu imara ya afya ya umma.
Florida hupokea zaidi ya wageni milioni 100 kila mwaka. Ingawa baadhi ya mashirika ya usafiri yametoa ahadi za kufuta safari kwa akina mama wajawazito pasipo kuwatoza pesa zozote, inaelekea watalii hapa hawana wasiwasi.
Nadhani kama tungelifika hapa na watoto wetu ambao wamo katika miaka yao ya 20, basi kwa kiasi tungelikuwa na wasiwasi.
Zaidi ya watu 1600 wameambukizwa Zika nchini Marekani, wengi baada ya kusafiri. Florida imekuwa na matukio 307 ya uambukizaji, na hasa katika majimbo ya kusini, kwani mbu anaeneza Zika hupatikana katika maeneo haya. Pengine kilichotokea ni kwamba wasafiri ambao tayari walikuwa wameambukizwa Zika waling'atwa na mbu na ambao waliwaambukiza wakazi wa hapa. Wavulana hawa na wasichana inaelekea hawaelewi ni kwa nini wazazi wao wana wasiwasi juu ya maisha yao ya siku zijazo.
And you would have to carry that worry for the whole 9 months of your pregnancy.
Itabidi uishi kwa wasiwasi huo kwa miezi 9 yote ya mimba.
So I think that, it's a really delicate situation right now, what's going on.
Nadhani hii ni hali tete sana inayoendelea.
Sasa kwa wanawake wajawazito na wanaopanga safari kuelekea maeneo ya bara ndani ya nchi ya Marekani, pengine itabidi kuwaza juu ya uwezekano wa kusitisha safari. Alex Mureithi, BBC.
Taarifa za michezo ni hapo baadaye kidogo, pamoja na mengine. Wakala wa riadha kutoka Italia anayekabiliwa na kesi ya kuhusishwa na dawa za kusisimua misuli katika michezo arejeshewa pasipoti yake kwenda Rio, lakini kesi bado inamsubiri mapema mwezi ujao. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa tuelekee viwanjani. Wakala wa riadha kutoka Italia Federico Rosa, ambaye amekuwa akikabiliwa na mashtaka nchini Kenya kwa tuhuma za kuhusika na utumiaji dawa za kusisimua misuli, ameruhusiwa kusafiri kwenda Brazil kwenye michezo ya Olimpiki. Bwana Rosa anakanusha madai hayo na alikuwa ameomba kurejeshewa pasipoti yake ili aweze kwenda kuwasaidia wanariadha anaowasimamia. Hata hivyo, Rosa ametakiwa kurejesha pasipoti hiyo katika mahakama kufikia tarehe 26 mwezi huu kwa sababu kesi yake inasikilizwa mapema mwezi ujao. Wakati huo huo, mmoja wa washirika wa zamani wa Bwana Rosa, Muitaliano mwenzake Claudio Barardelli, ameshtakiwa rasmi leo mjini Nairobi kwa makosa ya kuhusika na utumiaji wa dawa miongoni mwa wanamichezo. Ameshtakiwa pamoja na watu wengine wawili kwa madai ya kumpa dawa aina ya Apple mwanariadha wa marathon Rita Jeptoo. Jeptoo anatumikia marufuku ya miaka 2. Wote watatu wamekanusha makosa na wakaachiwa kwa dhamana. Kesi itasikilizwa mwezi Oktoba.
Rais wa Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki Thomas Bach ametoa wito wa kuufumua mfumo mzima wa kupambana na dawa za kusisimua misuli katika michezo. Alikuwa akizungumza kwenye mkutano wa kamati hiyo ya IOC mjini Rio kabla ya kufunguliwa rasmi michezo ya Olimpiki siku ya Ijumaa. Bwana Bach amesema angetaka kuona mfumo wa kupambana na dawa ulio imara, madhubuti na ulio wazi. Katika mkutano huo ambao uligubikwa na kashfa ya utumiaji dawa miongoni mwa wanamichezo wa Urusi, rais huyo wa IOC ametetea uamuzi wao wa kutoifungia timu nzima ya Urusi kutoshiriki Olimpiki mwaka huu na badala yake akalaumu shirika la kimataifa la kupambana na utumiaji dawa katika michezo WADA ambalo amesema linahitaji mageuzi makubwa.
Let us just for a moment consider the consequences of a nuclear option.
Hebu tafakari matokeo ya chaguo la kutumika silaha za nyuklia. Matokeo yake yatakuwa vifo na maangamizi makubwa.
The result is death and devastation.
Jamii ya Olimpiki hatutaki kabisa mambo ya aina hiyo.
This is not what the Olympic movement stands for.
Sifa mbaya ya jumla inayotokana na utumiaji dawa ni jambo tusilolitaka kabisa.
The cynical collateral damage approach is not what the Olympic movement stands for.
Tubakie na mada hiyo hiyo ya Olimpiki, na ingawa sherehe rasmi ya ufunguzi inafanyika Ijumaa, mashindano ya soka kwa timu za wanaume na pia wanawake yanaanza kesho. Ni kwa sababu yanahitaji kuanza mapema ili kumalizika kwa wakati. Mechi ya ufunguzi itakuwa ni ya upande wa kinadada kati ya Afrika Kusini na Sweden. Itaanza saa 1 kamili kwa Afrika Mashariki katika uwanja wa Olimpiki. Timu hiyo ya kinadada ya Afrika Kusini inafahamika kama Banyana Banyana. Ni hayo tu katika michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa ya Tanzania na watoto kutumikishwa. Charlie Frederick yeye anasema, utamwona hapo, anasema matokeo ya juhudi tayari imeanza kuonekana. Serikali ikishirikiana na wadau na mashirika mbalimbali ya kijamii itafanikiwa kupunguza kama sio kumaliza kabisa. King Majuto yeye anasema ajira kwa watoto haziwezi kuisha kwa sababu baadhi ya kaya maskini huwatumia watoto kuhudumia familia. Na Hope Rashid wa Mwanza yeye anasema inaweza kuisha endapo elimu itatolewa hadi vijijini ili kuweka usawa mijini na vijijini. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Ripoti iliyotolewa na Ofisi ya Taifa Takwimu nchini Tanzania inasema watoto asilimia 26 wamekuwa wakitumikishwa katika maeneo hatari kama vile kwenye migodi, kilimo, misitu na uvuvi. Hata hivyo, ripoti hiyo inaonyesha kupungua kidogo kwa tatizo hilo ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita. Shirika la msaada la ukimwi nchini Uingereza limeshinda kesi katika mahakama kuu juu ya kuitaka idara ya afya ilipie dawa ya matibabu ya HIV. Dawa hiyo PrEP tayari inapatikana katika nchi kama vile Marekani, Ufaransa na Kenya. Idara ya afya ya Uingereza imekuwa ikidai kwamba kisheria haiwezi kugharamia dawa hiyo. Na hatimaye, hebu tazama hizi picha kutoka Brisbane, Australia, ambapo wanandoa wazee wamepoteza sehemu ya bustani kutokana na shimo tumbukizo. Hebu angalia hapo. Ilianza kama sehemu ndogo tu kuporomoka, mara ghafla ikazidi kuongezeka, takriban mzingo wa mita 8. Mwanzo mamlaka walidhani ni mpira wa maji umepasuka, lakini inahusishwa na eneo la mgodi wa zamani. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.